Katika kutafakari neno la tatu ambalo Yesu alisema tunaipata katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 19 kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 27. Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 25 mpaka 27. Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Tuombe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wakati huu, tunakusihi Mungu tufundishe sawasawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Katika kutafakari hili neno la kwamba mama tazama mwanao, ni wakati ambapo Yesu alipokuwa msalabani, na kama familia ya mzee Yusufu, kijana wao anaelekea kufa, lakini ikumbuke ya kwamba hata akifa na akifufuka familia itakuwa haina mtoto tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika kipindi hiki Yesu akiwa pale msalabani akamuona mwanafunzi anayempenda, ndipo alipomwachia ile nafasi katika hali ya ubinadamu. Badala ya kwake Yesu kama Yesu anapewa Yohana. Kwa Mariamu kuanzia wakati ule mtoto wake mwingine aliyekuwa anaishi naye ni Yohana, na Yohana akamhesabu Mariamu kama mama yake. Na hapa ndipo ambapo unapoona katika mstari wa 27 anasema, kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Yaani ni kwamba kuanzia wakati ule tayari Yohana alikuwa ni mmoja wa familia ya Mariamu. Tokea wakati ambapo Yesu aliposema maneno haya, Yohana alionekana, yaani alihesabiwa kama mmoja wa mtoto wa Mariamu. Tunajifunza nini? Kama kanisa la Mungu limepewa watoto wa kuwalea, na watoto nao wana majukumu ya kusimama na familia. Sisi sote tunakusanyika katika kanisa la Mungu tunaamini ya kwamba Yesu Kristo ndio kiongozi wetu, lakini kuna nafasi ambayo kama viongozi wamepewa. Kwa sisi sote ni kama familia. Hivyo kama watoto wa Mungu lazima tuwaheshimu na pia tuwathamini wale ambao Mungu ametupa wanaotuangalia. Lakini licha ya kwamba wanatuangalia, ile nafasi ya wao kwetu sisi kama wazazi lazima pia tuiheshimu, kwa sababu ni kikubwa sana. Yesu Kristo wakati akiwa na wanafunzi wake aliwaambia, hamwezi kukaa nanyi siku zote. Kwa maana hapa duniani tunaishi na Yesu Kristo, lakini tunapoishi kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya mwilini, tuna watu ambao wanatuangalia. Hao watu ambao wanatuangalia ndio Mungu amewapa nafasi pia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kanisa lazima tutazame wazazi ambao Mungu ametupa. Nasi kama wazazi ambao tumepewa kuangalia watoto, ni wajibu wetu kuwalea na kuwathamini na kuwapeleka katika njia impasayo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa alipotajwa mama ni sehemu kubwa sana, kwa sababu hata nchi yetu unaitwa nchi mama, kwa sababu ni mtu ambaye mwenye muhimili mkubwa wa kuiweka dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kanisa lazima tuangalie kwamba nafasi ya wazazi ambao Mungu ameweka ndani ya kanisa, na sisi kama watoto wa Mungu ambao Mungu ametupa kuwa kama watoto, basi tuenende nao tukaishi nao pamoja. Tukirejea katika kitabu cha Yeremia, sitosoma mistari. Wanawake wameambiwa, wako wapi wanawake wanaoomboleza? Kwa kuna vitu vingi ambavyo wanawake wamepewa kama wamama kuomboleza ndani ya jamii. Ni wakati ambao kama wamama pia tusimame katika kuangalia watoto ambao Mungu ametupa. Ni heshima kubwa sana kwetu sisi kama wamama, nafasi ambayo Mungu ametupa. Usione ni nafasi nyepesi ukaona labda ni ya kawaida. Kumbuka kwamba Mungu ameithamini, na ndio maana akakuthamini na wewe pia akakupa kama mzazi. Kwa tunaporudi katika hali ya kimwili kama wamama, inatupasa tuwatazame watoto, tusiwaache, kwa sababu maandiko katika Yeremia yanasema wako wapi wanawake wanaoomboleza? Lakini hawa wanawake wanaoomboleza pia wanapaswa kuwafundisha mabinti zao waweze kuomboleza. Kumbe tunapoona mabinti wanashindwa kuomboleza ipasavyo, kuna nafasi ambayo wamama walipewa na Mungu wameshindwa kuomboleza, kwa mabinti nao hawajui namna ya kuomboleza.
Kwa kama wamama inatupasa tuwatazame watoto, tujue kwamba nafasi ya kuliombolezea kanisa, nafasi ya kuliombolezea taifa ni sisi. Dunia hii imejawa kwa sababu ya sisi pia tumeshiriki sehemu ya uumbaji. Kwa kama tukiacha hiyo nafasi, kumbuka shetani pia anaitamani hiyo nafasi ili azalishe vitu vyake vingi. Kwa kama tukisimama tukawalea watoto wetu katika hali ya kuombolezea kanisa, kuombolezea taifa, kuombolezea vijana wenzao, kuombolezea watumishi wa Mungu, kumbuka tunazalisha ufalme wa Mungu na tunasimamisha ufalme wa Mungu. Kwa tunapotafakari neno hili ya kwamba mama tazama mwanao, kila mmoja wetu akumbuke ya kwamba yeye amepewa nafasi na wajibu wa kuiangalia kanisa la Mungu. Tusiangalie kwamba huyu ndio amepewa nafasi kubwa zaidi ya mwingine. Hapana, nafasi zetu sote Mungu anazitaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen.